Wa Union anasimamia vitu vifuatavyo: uwakili, majengo, amana, wosia, mirasi na maendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo vyote na ATAPE ambayo ni chama cha wajasiriamali na wanataaluma wa Adventista wa Sabato. Mnasemaje? Hao wote matajiri wa Kisabato ambao wamekuwa wakikutana wako chini ya mzee. Na ninaposema union, maana yake ni mikoa, yaani uanzie maeneo ya Sumbawanga, nenda mpaka Dodoma nakoenda kwenye makambi, lakini ushuke huko Dar es Salaam, nenda mpaka Zanzibar. Hilo eneo ni dogo. Leo huko kote hayupo, yuko wapi? Si mnaona hivyo jinsi ambavyo tumependelewa. Wangapi ambao wanasema hata hivyo tunamwomba kusimama kwa ajili ya salamu ya mwisho. Asante. Tunashukuru Mungu wetu. Muda wa siku ya leo ni siku ya hatima kabisa na hitimisho la kambi yetu, sikukuu yetu ya vibanda. Jina lako litukuzwe sababu umetulinda. Mtumishi wako anapoenda kusimama, naomba ukadhihirike tena. Utusaidie kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi karibuni kwaya ya Lupa. Karibu.
Shadraka, Meshaki na Abednego mbele ya mfalume yule wa Babeli walikana kuiabudu sanamu ile ya dhahabu uwanda wa Dura. Walikana kuiabudu sanamu ile ya mfalume Nebukadneza. Shadraka, Meshaki na Abednego mbele ya mfalume yule wa Babeli walikana kuiabudu sanamu ile ya dhahabu uwanda wa Dura. Walikana kuiabudu sanamu ile ya mfalume Nebukadneza. Kamwe hatutaabudu wala hatutasujudu sanamu ya mfalume aliyoisimamisha. Mungu wetu wa mbinguni, naye atatuokoa dhidi ya mkono wako, mbele zako tutashinda. Kamwe hatutaabudu wala hatutasujudu sanamu ya mfalume aliyoisimamisha. Mungu wetu wa mbinguni, naye atatuokoa dhidi ya mkono wako, mbele zako tutashinda. Amri ilitolewa hakika, vijana wote kutupwa motoni, na tanuru likiwa limechochewa, wote wakatupwa ndani ya tanuru.
Lakini Mungu hakuwaacha pekee, kaingilia kati kuwaokoa.
Wakatoka wote wakiwa salama, mfalume ashangaa na kumtukuza Mungu. Amri ilitolewa hakika, vijana wote kutupwa motoni, na tanuru likiwa limechochewa, wote wakatupwa ndani ya tanuru.
Lakini Mungu hakuwaacha pekee, kaingilia kati kuwaokoa.
Wakatoka wote wakiwa salama, mfalume ashangaa na kumtukuza Mungu. Kamwe hatutaabudu wala hatutasujudu sanamu ya mfalume aliyoisimamisha. Mungu wetu
Salimu katika jina la Bwana. Tunashukuru kwa waimbaji kwa wimbo mzuri unaomtukuza Mungu wetu wa mbinguni, na tukimshukuru Mungu kuwa pamoja nasi tangu mianzo ya mikutano makini kama hii, na leo tunapokwenda kuahirisha mikutano hii ya makambi, tukitoa shukrani kwa kila aliyehusika, kwa washiriki na waumini ambao walifanya kila liwezekanalo kuwezesha huu mkutano kwenda vizuri. Ujue ukiwa unakula na unakunywa na unalala, kuna watu wanaoumia na kuna watu wanaowezesha. Kwa hiyo haya yote mlioyatenda, Bwana awarudishie maradufu. Wale wapishi walihangaika asubuhi, hawalali, mchana, jioni, kwa ajili ya huduma zetu. Ile timu Bwana aibariki sana. Lakini pia tunatambua uongozi wa kamati ya makambi, Bwana naye aibariki kwa kuratibu mipango mizuri mlioiweka kwa makambi ya mwaka huu. Wazee wa makanisa yote, Bwana wabariki sana. Wanakwaya walikuwa wakitukuza Bwana wiki nzima, Bwana awabariki sana kwaya zote. Lakini pia tunatoa shukrani kwa mafundi mitambo mlioifanya tangu tumeanza mikutano na mpaka sasa tunaona mambo makubwa yakitendeka. Pia tuna kila sababu ya kushukuru kwa mibaraka ya tunu tuliyopewa. Bwana awabariki sana katika hilo. Mibaraka hii ni ya namna ya kipekee pale mlipofanya, Bwana awarudishie zaidi na zaidi. Lakini nikimshukuru pia mchungaji wa mtaa Pastor Mora kwa mambo makubwa ambayo Bwana ameweka kwake. Mchungaji mpole, mnyenyekevu, wa pekee, mtumieni sana. Na wachungaji wa namna hii huwa wadumu sana miaka mingi maeneo ya kazi kwa sababu ya utumishi wanaoufanya. Kwa hiyo kipindi mnaye mtumieni kwa namna ya kipekee. Bwana mbariki yeye na familia yake. Lakini pia nishukuru kwa niaba ya conference kwa kuweza kuwa na Pastor Mkama ambaye amemleta katika mikutano hii. Bwana akubariki Pastor. Na ni pastor mzuri ambaye ana mafundisho mazuri, na ukiyasikiliza vizuri ana madini ndani yake. Bwana azidi kuiongeza karama yako. Pastor Msongwa, Bwana akubariki. Amefanya kazi nzuri sana. Nimeona karama yake Bwana akimtumia katika kipindi cha uongozi, akiweka mambo sawa. Bwana azidi kukutumia kwa kazi yako njema unayoifanya. Lakini kuna mambo niliyojifunza hapa kwenu Lupa. Washiriki wa Lupa ni waelewa. Ukiwaambia fanya jambo hili, wanafanya. Walinunua vitabu vingi kuwapa wageni. Hilo ni jambo ambalo ni zuri na la pekee ambalo wamelifanya. Lakini pia hata mambo mengine wakielekezwa wanafanya. Kwa hiyo mimi nimejifunza mambo makubwa katika kambi hili. Hata wakati mwingine tulikuwa tunateta na Pastor Mkama, anasema du, hawa jamaa hata mtaani kwangu pale Mbeya mjini wamenipiga bao. Anasema wamenipa changamoto. Anasema mimi nikirudi kwenye kambi langu lazima nitafute watu 7 kuku za asubuhi, watu 7 kuku za mchana, watu 7 kuku za jioni kwa wiki nzima. Simona amejifunza, amempa changamoto huyu jamaa. Kwa hiyo jamani, yale yote mlioyatenda Bwana azidi kuwajalia. Tuzidi kuombeana katika utumishi. Kazi ni kubwa, eneo ni kubwa, mambo ni mengi. Naamini Mungu atazidi kutujalia na kutuwezesha. Kwa sababu ya muda wetu, Muda umesonga. Kitabu cha Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza sura ya 18. Tutakuwa tunacheza na mistari mitatu. Hapo ndipo kwenye ujumbe wa leo. Yaani siku ya leo, tangu kuanzia siku ya kwanza mpaka jana, sahau yote, lakini haya tunayokwenda kuiangalia katika hii mistari mitatu usiyasahau milele. Samuel wa kwanza sura ya 18, tutasoma mstari wa 5, baadaye tutakwenda tutasoma mstari wa 14, alafu mwisho tutasoma mstari wa 30. Ujumbe wa leo uko katika hiyo mistari. Samuel wa kwanza sura ya 18 mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa nini? Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa ni jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. 14. Naye Daudi akatenda kwa namna gani? Katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. 30. Wakati huo wakuu wa Wafilisti wakatoka, kisha ikawa kila mara walipotoka, Daudi akatenda kwa namna gani? Zaidi ya watumishi wote wa Sauli. Hivyo jina lake likawa na sifa kuu. Atuombe. Baba mwema na Mungu wetu wa mbinguni, saa imefika uzungumze pamoja nasi. Tangu mianzo ya mikutano hii tumekuona ukizungumza nasi kwa namna pekee. Hata wasaa wa sasa zungumza na mtu fulani, lile ambalo unahitaji halielewe, halifanyie kazi, halizingatie, likawe mbaraka wa wokovu katika maisha yake. Baba, mimi ni chombo tu kidhaifu, kanitumie utakavyo, kanitakase, kanioshe, kanisafishe na damu yako iliyomwagika katika msalaba wa Kalvari, ili huduma hii iweze kuwa na maana kwa watoto wako, ili huduma hii isiwe na kikwazo. Nenda kanene pamoja nasi katika mkutano huu, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen. Kutenda kwa akili na busara katika maisha, ninahitaji nikwambie ya kwamba unatakiwa kuwa mwangalifu sana. Kila jambo unalotenda katika maisha yako lazima uone ya kwamba, je, unatenda kwa akili, unatenda kwa busara? Unapofanya kazi lazima ujue ya kwamba, je, katika hiyo kazi unatenda kwa akili au unatenda kwa busara? Kama ni biashara yako, je, unatenda kwa akili, unatenda kwa busara? Kama ni masomo, je, unatenda kwa akili, unatenda kwa busara? Kama katika jumuiya yako unatenda kwa akili, unatenda kwa busara? Pale nyumbani kwako, baba na mama, katika familia yenu, je, unatenda kwa akili, unatenda kwa busara? Je, katika uchumba wako, je, unatenda kwa akili, unatenda kwa busara? Kila nyanja ya maisha haya ambayo Bwana amekupatia, je, unatenda kwa akili, unatenda kwa busara? Kama kuna tusi baya katika maisha, mtu akwambie hauna akili. Yaani huyo amekutusi kweli kweli kwamba hauna akili. Yaani mtu ambaye hana akili tunajua ni taila, zezeta. Akifundishwa hafundishiki, huyo hana akili, taila huyo. Kwa hiyo lazima uangalie kwa umakini katika maisha yao.
Na nahitaji niwaambie ya kwamba katika swala la busara na akili utawaona watu katika maisha yao, mienendo yao, tabia zao, maisha yao, utayaona ya kwamba huyu ana akili, ana busara. Hata katika vaa yako utawaona watu wenye busara na wenye akili, watu ambao wana akili na busara wanavaa kwa adabu, watu ambao wana akili na busara hawavai nguo mapaja yawe nje, watu ambao wana akili na busara hawatembei matiti yakiwa nje, watu ambao wana akili na busara wanajua kula, watu ambao wana akili na busara wanajua jinsi ya unywaji, watu ambao wana akili na busara hawawapi mabinti za watu mimba, watu ambao wana akili na busara hawana vimada, watu ambao wana akili na busara hawana mambo ya uzinzi katika maisha yao, watu ambao wana akili na busara hawaendi kwenye uasherati, watu ambao wana akili na busara hawaibi zaka na sadaka ya Bwana, watu ambao wana akili na busara hawako kwenye kiburi, kwenye dharau, hawafanyi mambo ya ufisadi. Kutenda kwa akili na busara. Ujue Sauli alikuwa ni kiongozi. Miongoni mwa watoto wa Sauli kuna mmoja anaitwa Yonathani. Huyu Yonathani alishibana na Daudi, urafiki wa dhati, urafiki wa pekee. Sauli alipokuwa anamwinda Daudi kumuua, hata kijana wake Yonathani akawa anaiba siri. 2, 3, chukua tahadhari katika jambo hili, urafiki wa kushibana. Hebu angalia habari ya Daudi na Sauli. Neno linasema hata Yonathani alivyompenda Daudi akaona kama nafsi yake, kama moyo wake, akampata joo lake alilolivaa, alilolipenda sana, akampa na mavazi, akampa na upanga wake na upinde wake na mshipi wake, upendo wa namna ya pekee. Nani kama Daudi hapa? Nani kama Yonathani? Marafiki wasio na unafiki katika maisha yao. Anamueleza hata habari ya baba yake anavyomwinda, hata habari ya baba yake anavyotaka kumuua huyu kijana Daudi. Lakini mwangalia picha yote Daudi anayapata, mawindo ya Sauli jinsi ya kumwangamiza anayapata kwa mtoto wake anaitwa Yonathani. Neno linasema pamoja na ubaya wote wa Sauli kwa Daudi, na Daudi anatonywa, anaambiwa, lakini jamani, kaajabu sana, kanapoambiwa na Yonathani, Sauli anamtuma Daudi, hajali ya kwamba anawindwa, hajali ya kwamba anachukiwa, hajali ya kwamba anatakiwa kuuawa, lakini kijana Daudi ni wa namna ya pekee. Neno linasema ya kwamba anapotumwa na Sauli, popote alipotumwa na Sauli akatenda kwa akili. Sio mchezo hii kitu. Rais Magufuli alikuwa anapenda watu wanaotenda kwa akili. Akikupa nafasi ya madaraka unafanya vizuri, anazidi kukuinua, anazidi kupandisha cheo. Anakuchagua leo, autendi kwa akili, ni mvivu, leo leo anakutumbua. Na kuna wengi walitumbuliwa, na tunaelewa ya kwamba alikuwa anataka viongozi mahiri, viongozi makini, viongozi wenye busara, viongozi wenye akili. Nahitaji nikwambie ya kwamba viongozi ambao wanatenda kwa akili na busara wanapatiwa nafasi ya pekee katika maisha yao. Ukitumwa popote, tenda kwa akili, tenda kwa busara. Kijana Daudi kila anapotumwa na Sauli akatenda kwa akili, akatenda kwa busara. Hajui Uadui, adui hajui habari ya chuki, anachukiwa na Sauli, lakini kijana mcha Mungu anatenda kwa akili, anatenda kwa busara katika kila kazi anayopewa, katika kila jukumu analopewa, katika kila wajibu anaotenda, akatenda kwa akili na busara. Kazi uliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unatenda kwa akili na busara. Kazi uliopewa kanisani, wewe ni mkuu wa idara, unatenda kwa akili na busara. Kazi uliopewa na Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji, je, unatenda kwa akili na busara? Wewe ni mzee wa kanisa, hivi kweli katika iko cheo unakitendea haki? Unatenda kwa akili, unatenda kwa busara? Wewe ni mchungaji, Bwana amekupa nafasi ya kuchunga kondoo za Bwana. Je, unazichunga kwa akili? Unazichunga kwa busara? Kijana akatenda kwa akili na busara. Neno linasema hata Sauli mwenyewe aliyekuwa anamwinda kumuua, huyu jamaa, hii roho si ya kawaida, mbona ninamfanyia mabaya na kumuinda kumwangamiza, lakini mbona nampa jukumu, nampa kazi, hana uvivu wala asiti wala aonyeshi kiburi wala aonyeshi dharau, lakini anatekeleza wajibu wake vizuri, tena kwa akili, tena anatekeleza kwa busara. Jamaa akasema hapana, pamoja na kumchukia na kumuinda huyu lazima nimpandishe cheo. Akampandisha cheo juu ya watu wa vita, sababu alitenda kwa akili na busara. Wapendwa, ninawaambia ya kwamba watu ambao wanamtegemea Bwana, watu ambao wanamtumainia Bwana, watu ambao wanamcha Mungu wa mbinguni katika maisha yao, wakitenda kwa akili na busara, hawatabaki kama walivyo. Biashara yako itainuliwa, kazi yako itainuliwa, cheo chako kitainuliwa, maisha yako yatainuliwa, uchumi wako utainuliwa, mambo yako yatainuliwa, familia yako itainuliwa, mume wako atainuliwa, mke wako atainuliwa, watoto wako watainuliwa, changamoto zako zitakoma, utainuliwa, majaribu yako yatakoma, utainuliwa. Haijalishi ya kwamba hata kama una matatizo ya afya, una magonjwa, una maradhi, yatakoma, utainuliwa katika jina la Bwana. Kijana akainuliwa sababu ya kutenda kwa akili. Hata wana wa Israeli walipokuwa wanamuona huyu kijana, neno linasema wakamkubali. Watumishi wa Sauli wakamkubali, wakaridhia kwamba huyu jamaa si wa kawaida. Kwa hiyo ukipewa kazi, tenda kwa akili, tenda kwa busara, acha kufanya kazi ovyo ovyo. Ijulikane ya kwamba yuko mcha Mungu hapa anayetenda kwa akili, anatenda kwa busara. Kwenye vigenge hauonekani, kwenye maandamano hauonekani, kwenye migomo hauonekani. Usifate mkumbo wa watu, utaangamizwa, mambo yako yataharibiwa. Wewe kuwa tofauti. Watu waseme ya kwamba kama kuna watu wanatafutwa wachapa kazi, jina lako litajwe. Wanapotafutwa wafanya biashara makini wasiochakachuliwa, jina lako litajwe. Wanapotafutwa wanakijiji wanaomcha Bwana, wanaotenda kwa akili na busara, jina lako litajwe. Wanapotafutwa Waadventista wacha Mungu wanaotenda kwa akili na busara, jina lako litajwe. Saa lazima ifike, kila jambo tenda kwa akili, tenda kwa busara. Ujue ndoa nyingi zimevunjika. Huenda baba akutenda kwa akili na busara, huenda mama akutenda kwa akili na busara. Wakati mwingine unakuta changamoto za familia, mama anakuja juu, baba anakuja juu, tena baba anamwambia mama, hivi kweli ndio wewe yule mke wangu Chiku ambaye nilikuwa ninamchumbia enzi hizo, aliyekuwa Na furaha na amani tele na upendo. Hivi ndio wewe na wewe mama, ndio mimi sasa. Kama ulikuwa unijui, ndio mimi mwenyewe. Anatoa na makucha. Huko ni kutenda kwa akili na busara. Mambo yanaharibika sababu ya kutotenda kwa akili na busara. Lazima Yesu aingie ndani ya ndoa yako, akujalie kutenda kwa akili na busara. Nahitaji niwaambie ya kwamba hata kuna watu wengine wamefungwa, wamehukumiwa miaka mingi sababu ya kutotenda kwa akili na busara. Maisha yao na matendo yao na mienendo yao hawakutenda kwa akili na busara. Kakijana kakapewa cheo kikubwa, Waisraeli wakakaheshimu ka Daudi, watumishi wa Sauli wakakaheshimu ka Daudi, kwa sababu kalitenda kwa akili na busara. Mungu anapoona watu wake wanaoambatana naye, wanaomtegemea, wanaomtumania, hawawezi kubaki kama walivyo. Hatawapa akili, hatawapa busara. Ujue neno akili hata nisipolifafanua unalielewa. Neno busara ndio linaweza likakupa shida kulifasiri. Nini maana ya busara? Busara maana yake ni uelevu, hekima. Kila jambo unalofanya linahitaji uelevu, kila jambo unalofanya linahitaji hekima. Biblia imewekwa wazi. Hebu Mungu akupe akili za kusoma, utambue siku ya kumwabudu Bwana. Kumbe hata kama unaabudu siku isiyo ya Bwana, wewe hauna akili, hauna busara, hauna uelevu, hauna hekima. Neno la Bwana liko wazi na limeweka mambo wazi. Siku ya kumwabudu Bwana na amri 10 za Mungu ziko wazi katika neno la Bwana, wewe unazibadilisha. Hiyo sio hekima, sio uelevu, wala sio busara, wala sio akili. Na ndio maana kitengo cha afya, kuna kitengo kimoja kinaitwa afya ya akili. Na hapa kuna watu wengi wana afya ya akili, hata watu ambao wamegeuza amri za Mungu, wanasali mahali ambapo Bwana hajaagiza, hawaitunzi Sabato, wana afya ya akili. Kama wasingelikuwa na afya ya akili, wasingeabudu maeneo ambayo Bwana hakuagiza. Nahitaji nikwambie ya kwamba Bwana akusaidie. Dawa ya afya ya akili inapatikana katika amri 10, inapatikana katika sheria zake, inapatikana katika kitabu chake kitakatifu. Afya ya akili. Sasa wewe unadhani mtu anapoenda kuzini si ana shida ya afya ya akili? Uzinzi. Kwa nini tunasema ana shida ya afya ya akili? Kwa sababu unavua nguo zako zote, unavua na suruali, toa mkanda, alafu unabaki kama ulivyo. Hiyo si ni afya ya akili? Kama sio afya ya akili nini? Mpaka unavua na CHUPI, unavua kama una afya ya akili. Na wewe unajua ya kwamba haujaolewa, haujaoa, umeoa, lakini mwili wako unaupeleka kwa mwanamke mwingine, unaupeleka kwa mwanamume mwingine, kama una afya ya akili. Na hata hapa Bwana ananigusa hapa, wako baadhi ya watu wengi wana afya ya akili hapa. Unapokea rushwa kama una afya ya akili. Na kuna watu wengine unashangaa ya kwamba yani nyumbani kwake ana maombi asubuhi, ana maombi mchana, kama una afya ya akili. Hata wakati mwingine Bwana anakubariki, unafanya kazi, anakupa uhai, unapokea mshahara wako, haurudishi zaka na sadaka kwa ukamilifu. Hiyo ni shida ya afya ya akili. Unajua ya kwamba makambi haya yalitangazwa ya kwamba tarehe fulani, mwezi fulani, mpaka tarehe fulani kutakuwa na mikutano ya makambi. Ulitakiwa kujipanga katika biashara yako uhudhurie makambi. Ulipaswa kujipanga katika kazi yako uhudhurie mikutano ya makambi. Na neno la Bwana nasema mikutano ya makambi ni mikutano makini. Asiyekuja katika mikutano hii ni baraka, haitaonekana nyumbani kwake. Inashangaza bila sababu yoyote ya msingi, lakini wiki nzima limekwisha, umekuja leo, wala cha maana ulichofanya kwa muda wote hakionekani, hakuna mantiki. Una afya ya akili.
Mbona hapo mmekuwa wapole kama mko kwenye msiba? Shida ni afya ya akili. Wewe kabisa una akili timamu, eti usiku unahangaika, eti unapaa na ungo kama ulivyozaliwa, uchawi juu yako, ushirikina juu yako, una shida ya afya ya akili, hauna busara, hauna werevu, hauna hekima. Hivyo wachawi wote mko hapa. Unakuta mtu amevaa vizuri, ananilizi hapa, linapumua. Hizi nguo zinatupa heshima. Tukiambia watu wavue nguo hapa, mtakuta vitu vya ajabu viunoni hapa. Halafu huyu anasema namtegemea Mungu, yeye ni msafiri wa kwenda mbinguni kama sio mpagani. Nyumbani kwako umeacha matunguli kwenye kile chumba, si unajua pale nyumbani kwako umefukia nini? Pale kwenye biashara yako umefukia nini? Unayajua. Hata wakati mwingine pale shambani kwako kuna kitu umekifukia, hata pale kwenye uwanja wako kuna kitu umekifukia. Unajua mwenyewe unachokitenda. Haijalishi ya kwamba wewe ni baba, haijalishi ya kwamba wewe ni mama, haijalishi ya kwamba wewe ni mtoto. Kuna vitu ambavyo nguvu za giza zimeingia katika maisha yako. Unatembea na vitu vya ajabu, una mizukule umeweka nyumbani kwako, una majambo fulani umeyaweka nyumbani kwako. Hiyo ni shida ya afya ya akili. Hautendi kwa akili na busara. Lazima saa ifike utende kwa akili na busara. Nazungumza na mwalimu fulani hapo, yeye kazi yake ni kuwapa mimba wanafunzi. Anajidai anawafundisha kwamba uje nyumbani, uje ofisini, lakini anajua anachofanya. Na kuna wanafunzi wengi wamekatishwa masomo na walimu zao, wametongozwa na walimu zao. Ni kutotenda kwa akili na busara, kutokuwa waelevu na kutokuwa na hekima. Hiyo ni shida ya afya ya akili. Leo hii ukiwaita mabinti wengi wanaosoma, wanaweza wakakwambia vituko wanavyokutana kwa walimu wao, mpaka washangaa kwamba hata huyu mwalimu naye anataka kumkatili mtoto wa watu masomo, anamuita, anamtongoza mwanafunzi, na huyu ni mwalimu kabisa, haoni hata haya, kubwa zima, hovyo kabisa, kutokuwa na akili na busara. Na hata hizi ndoa, Bwana anasema ya kwamba ndoa ziheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi, lakini kuna watu ambao wana shida ya afya ya akili, hajui ya kwamba huyu ni mke wa mtu fulani, hajui ya kwamba huyu ni mume wa mtu fulani, na unapokea pesa na unaongwa na unazichukua na unanunuliwa nguo na unajengewa nyumba na unanunuliwa pikipiki, tena umefunguliwa mradi. Ni kutokuwa na afya ya akili. Jamani, angalieni watu wanapotia huruma. Kutokuwa na akili na busara kutaendelea mpaka lini? Daudi bwana, mimi nakapenda kenyewe katika yote, kanatembea na kanuni mbili tu. Iwe ni asubuhi kanatenda kwa akili, kanatenda kwa busara. Iwe ni mchana kanatenda kwa akili, kanatenda kwa busara. Iwe ni jioni kanatenda kwa akili, kanatenda kwa busara. Iwe ni wiki inapita, ni mwezi unapita, iwe ni mwaka unapita, maisha ya Daudi kanatenda kwa akili, kanatenda kwa busara. Swali ni ili, kweli mume wako anatenda kwa akili na busara? Wanatenda kwa akili na busara. Kwa nini kuna ugomvi ndani ya ndoa? Kwa nini hamuelewani? Kwa nini amani imetoweka? Kwa nini watu wanapeana talaka? Tena walifunga ndoa wakasema ya kwamba mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kabla kifo hakijakutenganisha, umemwacha mke wako, umemwacha mume wako. Ni kutotenda kwa akili na busara. Naongea na kijana fulani ambaye yuko hapa. Wewe kazi yako kila kunapokucha umekuwa tapeli wa kuwatapeli dada za watu. Unasema ya kwamba utawaoa. Kazi yako ni kufanya uasherati na mabinti wa watu. Wewe kazi yako ni kufanya uasherati na vijana wa watu.
Wakati wa kuoa muda umefika, hautaki kuoa. Wewe kazi yako ni kupuyanga puyanga, kazi yako ni kufuga vindevu hapa kama kibeberu cha mbuzi. Usitende eti unaacha kutenda kwa akili na busara. Bwana akusaidie wewe kijana, Bwana akutendee. Oa utende kwa akili na busara. Kijana huyu baada ya kutenda kwa akili na busara, neno linasema siku moja baba yake akamtuma kwamba hebu nenda kule kwenye vita ukanipelekee habari kwa ndugu zako. Wali gani? Tena chukua hiki chakula cha bisi kawapelekee ndugu zako. Alafu baada ya kujua yote yanayojiri katika vita uniletee habari. Kakijana kakaondoka. Kalipoondoka kakakutana na changamoto kubwa sana. Taifa la Wafilisti na Waisraeli wanapigana. Walipokuwa wanapigana, Waisraeli wakawaogopa sana Wafilisti. Kuna lijamaa moja hapa linaitwa Ligoliati. Hili Ligoliati si la kawaida, linatukana majeshi ya Bwana. Iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, anatukana majeshi ya Bwana. Kwa muda wa siku 40 Waisraeli hawakuwa na furaha, hawakuwa na amani. Hata wakati mwingine mioyo yao ikayeyuka, hata maombi wakasahau kwa ajili ya Goliath. Wanaona ya kwamba kuna lijitu linatisha, linatishia jina la Bwana, linatukana jina la Bwana. Lakini kijana Daudi, kwa kuwa alitenda kwa akili na busara, anakwenda katika vita, anaumia ndani ya moyo wake, anapona Goliath analitukana jina la Bwana. Daudi ndani ya moyo wake akaazimia kupambana na Goliath. Daudi ndani ya moyo wake akaazimia kutenda kwa akili na busara. Bwana akampa akili Daudi, Bwana akampa busara Daudi, akamkabili Goliath. Alipomkabili Goliath akaliua li Goliath. Kutenda kwa akili na busara. Ujue katika maisha kuna kitu ambacho ni kizuizi, kinakukosesha furaha, kinakukosesha amani katika maisha yako. Kuna ligoliathi tunaliona hapo mbele yako. Inawezekana umeachwa na mume, umeachwa na mke wako, lakini unaona tabu kubwa, unaona mzigo mkubwa, unaliona ligoliathi kubwa katika biashara yako, ligoliathi ni kubwa katika biashara kazi zako, ligoliathi ni kubwa katika mambo yako. Nahitaji nikwambie ya kwamba lile jambo ambalo unaona ni gumu, unaona ya kwamba halina suluhisho, unaona ya kwamba ni changamoto, unaona ya kwamba ni jaribu, haijalishi ya kwamba ni katika nyanja gani, nahitaji nikwambie lolote ambalo unaloliona mbele yako kama Goliath, mwambie Bwana akupe akili, mwambie Bwana akupe busara, utalishinda katika jina la Bwana. Goliath litauawa. Goliath aliuawa sababu Daudi alitenda kwa akili, akatenda kwa busara. Baada ya Goliath kufa, wakina mama wakacheza, wakaimba katika machezo, wanamtukuza Bwana kwa sababu Goliath ameuawa. Sikiliza vizuri, unajua wakina mama hawa si wa kawaida. Hebu piga picha yetu, wakina mama wote, wanawake wote wanapomtukuza Bwana kwa ushindi wa Daudi, alafu wanaimba nyimbo, wanasema hivi, Sauli ameua maelfu yake, alafu wanaenda tena, Daudi ameua maelfu 10 yake. Umeshaanza kuona tofauti hapo? Watu ndio huenda hujaelewa. Wanawake wanacheza tena wanaimba, Sauli ameua maelfu yake, Daudi ameua maelfu 10 yake. Maelfu 10 na maelfu, ipi kubwa? Sasa hawa wanawake wote wanakatukuza kaka jamaa. Yaani hawa wanawake wote sasa si wa Daudi sasa. Yaani wote hawa wanamsifu Daudi, hawa wote wanamchezea Daudi. Yaani mimi nimepewa tu maelfu, aka kajamaa kamepewa maelfu 10. Sasa kuna kitu gani hapa zaidi ya kijana kupewa ufalme? Kama anaimbiwa hivi, Machezo yanachezwa kwa ajili ya kijana Daudi. Nahitaji nikwambie ya kwamba katika maisha yako, ukiona wenzako wanafanikiwa, acha wivu. Ukiona wenzako wanaendelewa, acha wivu, waombee mema, acha chuki katika maisha yako. Ukishinda chuki katika yote, Bwana atakujalia na wewe siku moja mibaraka itakuja katika maisha yako. Acha kufanya kama alivyofanya Sauli katika maisha yake, chuki ikainuka, wivu ikainuka, sababu Daudi amepewa maelfu 10 yake, tena Sauli amepewa maelfu tu. Hapa wivu ukajaa ndani ya moyo wake, hatimaye akapanga mpango wa kumuua Daudi. Hata wewe najua ya kwamba kuna mtu fulani anakuchukia bila sababu ya msingi, kwa ajili ya mafanikio yako, kwa ajili ya maendeleo yako anakuchukia. Eti kwa ajili ya kujenga nyumba anakuchukia. Eti kwa ajili ya kununua pikipiki anakuchukia. Eti kwa ajili ya kununua gari anakuchukia. Eti kwa ajili ya kufaulu mtihani anakuchukia. Eti kwa ajili ya kuoa anakuchukia. Eti kwa ajili ya kununua shamba anakuchukia. Wivu umejaa hata katika kazi zako, wanakupiga vita wafanyakazi wenzako kwa ajili ya mafanikio yako, wanakupiga vita mabosi wako kwa ajili ya mafanikio yako. Yuko mwanafunzi wenzako mmoja hakuangalii vizuri sababu unafanya vizuri katika mitihani. Nahitaji nikutie moyo katika neno la Bwana, usikate tamaa, hata awe na wivu kiasi gani, wewe tenda kwa akili, tenda kwa busara katika jina la Bwana. Waswahili wanasema mwenye wivu ajinyonge. Sauli akawa na wivu dhidi ya Daudi. Neno la Bwana linasema akapanga mpango mkakati wa kumuua Daudi. Unajua, nahitaji niwaambie katika maisha haya kuwa na tahadhari. Maendeleo yako usizani ni wote wanafurahia maendeleo yako, hata ndugu zako uliozaliwa nao tumbo moja sio wote wanafurahia. Kuwa makini kabisa katika maisha haya. Hata jirani zako maendeleo yako sio wote wanayofurahia. Hata katika kanisa lako kuwa makini, sio washiriki wote wanafurahia mafanikio yako. Hata wanakwaya wenzako unaoimba nao, kuwa makini, sio kila kitu wanafurahia, lakini hata wasifurahie, hata wainue wivu, hata wainue mipango ya kukuua, usikate tamaa. Bwana atakutetea ukitenda kwa akili, ukitenda kwa busara. Kijana huyu alikuwa amebarikiwa, alikuwa ni mwimbaji mzuri sana, tena akipiga kinubi. Neno linasema Sauli akamtupia mkuki ili amuue Daudi, akiwa ameshika kinubi akipiga. Ujue watu wanaotenda kwa akili na busara, hata wafanyie mabaya utawaweza. Wala Daudi hakupata shida. Neno linasema mkuki ulipotupwa na Sauli kumuua Daudi, Daudi aliuwepa. Huo ni wa kwanza, ukagonga ukutani. Siku nyingine tena akaandaa mipango na mikakati ya kumuua Daudi, akatupa mkuki tena, Daudi akauwepa. Usizani ya kwamba Daudi aliuwepa kama yeye Daudi kama binadamu. Hapana, nguvu ya uweza wa Bwana ilikuwa na Daudi, sababu alitenda kwa akili na busara. Wanaotenda kwa akili na busara, wanaomtegemea Bwana, hata urushe mishale hautawaweza, itagonga mwamba. Hata uende kwa wachawi, kwa waganga, umalize maisha yao, hautawaweza. Ila zote zitashindwa, zitashindikana, watu wanaotenda kwa akili na busara. Uende sijui Tanga, Sumbawanga, uende sijui kule Kigoma, Ujiji, kuongeza nguvu za wachawi, kumaliza mtu anayemtegemea Bwana, anayemtumainia Bwana, hautamuweza, ila zote zitagonga mwamba. Wanatenda kwa akili na busara katika Bwana. Neno la Bwana linasemaje? Ila kuna vitu vingine nitakutahadharisha usivisome. Unaposoma nenda kwa pozi, usisome kama kasuku.
Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 18:25, anasema naye Sauli akasema, mwambieni Daudi hivi, mfalme hataki mahali yoyote Ila anataka.
Sijakwambia usome hilo neno sasa. Anawaambia ya kwamba nendeni mkamwambie Daudi, mfalme hataki mahari yoyote, ila anataka nini? GOVI 100 za Wafilisti. Sana akili huyu. GOVI GOVI 100 za kazi gani? Alikuwa anataka zikaange zile? Alikuwa anataka kuzipika zile za kazi gani? Alikuwa ni mshirikina. Unahangaika na vinyama ambavyo havina maana. Sauli anahangaika na vinyama ambavyo havina maana. Anajua ya kwamba huyu Daudi hana uwezo wa kuwaua Wafilisti 100, hataweza. Akienda kwa Wafilisti 100 watamlalua, watamuua, Daudi atakufa, Daudi maisha yake yatakoma. Anamwambia ya kwamba wewe nenda kanipigie vita, hatimaye ukalete GOVI 100 za Wafilisti. Anajua ya kwamba Wafilisti wakimuua haitajulikana ya kwamba ni mkono wa Sauli umemuua, bali itajulikana ya kwamba ameuawa na Wafilisti. Wapendwa, nahitaji niwaambie, ila ni mbaya sana, uuaji ni mbaya sana, fitina ni mbaya sana, ubinafsi ni mbaya sana, mambo ya wivu ni mbaya sana, chuki ni mbaya sana, unafiki ni mbaya sana katika maisha. Kuna mwimbaji mmoja wa Kenya ninampenda, anaitwa Les Wanyika. Mimi huwa nasikilizaga sana hii miziki. Hii miziki huwa naisikiliza lengo kupata maudhui ya mambo yenye mantiki ya kimaadili yanayofundishwa ndani yake. Les Wanyika ana wimbo wake mmoja unasema, aheri kuishi na mchawi kuliko kuishi na mtu mwenye fitina. Mchawi anaweza akaja kwako akafanya vya kufanya, lakini ukiwa na Yesu hakuna chochote ambacho anaweza kufanyia. Na neno la Bwana nasema hakuna uchawi kwa Israeli. Wanaomtegemea Bwana, hata uchawi uje utagonga mwamba, kuliko kuishi na mtu mwenye fitina. Ujue mtu mwenye fitina anaweza akakufitini hata ndoa yako ikavunjika. Mtu mwenye fitina anaweza akakufitini hata akakuua. Huyu Sauli alikuwa ni mnafiki mkubwa, alikuwa ni fitini mkubwa. Yaani Wafilisti eti wamuue Daudi, halafu ijulikane ya kwamba ni Wafilisti, kumbe ni yeye amemuua kupitia mikono ya Wafilisti. Sasa niambieni nyie, GOVI 100 za nini? Alikuwa anataka kutambika? Alikuwa anataka kuzifanyia nini? Halafu Mfilisti mmoja tu kumkamata sio kazi ndogo. Hebu angalia jaribu analomtia kwamba nenda kalete GOVI 100 za Wafilisti. Anazipataje Daudi? Sasa Daudi naye kwa sababu alikuwa amempenda Mikali, akaandaa watu wake, watumishi wake, akaondoka. Neno la Bwana linasema Daudi kwa kuwa anatenda kwa akili, anatenda kwa busara, akaenda na watumishi wake. Walipokwenda katika vita pale kwa Wafilisti, neno la Bwana linasema Daudi akaua Wafilisti 200. Daudi akaleta GOVI 200 za Wafilisti, hakuleta 100. Neno la Bwana lina nguvu za namna pekee. Mamlaka ya Bwana ina nguvu kwa namna ya pekee. Sasa nikuulize swali, huyu jamaa alizipataje GOVI 200 za Wafilisti? Hivi walikuwa wamesimama, anafyeka ya kwanza, anafyeka ya pili, anafyeka ya tatu, anafyeka ya 100, anakwenda 150, 160, anafyeka mpaka inafika 200. Alizipataje? Usicheze na watu wanaotenda kwa akili na busara. Unajua nilipokuwa ninasoma hapa nikamshangaa Bwana kwa namna pekee. Kumbe inalipa unapomtegemea Bwana. Hakuna mikingamo, hakuna kizuizi, hakuna vikwazo chochote kwa Bwana. Anasambaratisha, anatenda. Wafilisti 200 wakauawa, Wafilisti 200 GOVI zao Na Sauli alijua ya kwamba Daudi hatarudi, Daudi atakufa. Daudi ana mamlaka ya kuleta GOVI 200, hizo hawezi kuzipata. Kihistoria haijawahi kuonekana, kimataifa haijawahi kuonekana, hata Mfilisti mmoja kuipata GOVI yake moja si jambo la kawaida. Yuko mwanamume anaitwa Yesu Kristo, yeye ni jemadari, akaleta GOVI 200, akazileta kwa Sauli. Alipozileta kwa Sauli, watu wakashangaa, watumishi wa Sauli wakashangaa, hata Sauli mwenyewe hakuamini. Oh, anamuona Daudi yuko hai, Daudi amerejea tena, hajui ya kwamba Daudi huyu ambaye anatenda kwa akili na busara hajamwacha Bwana. Usipomwacha Bwana utatenda matendo makubwa katika maisha yako. Usipomwacha Bwana utatendewa matendo makubwa na Bwana. Kuna faida kubwa kuwa mbele za Bwana, kuna faida kubwa kumtegemea Bwana, kuna faida kubwa kuambatana na Bwana. Ukiwa na Bwana hautabaki kama ulivyo. Ukiwa na Bwana maisha yako yatanyooka. Ukiwa na Bwana, Bwana ni zaidi ya GOVI 200. Bwana ni zaidi ya dhambi yoyote. Bwana ni zaidi ya wanafiki. Bwana ni zaidi ya wauaji. Bwana ni zaidi ya watesi wako. Bwana ni zaidi ya maadui zako. Bwana ni zaidi ya watu wanaokuchukia. Bwana ni zaidi ya watu wanaokutendea mabaya. Bwana ni zaidi ya jambo lolote. Bwana atatenda, atakupigania, atakuvusha ng'ambo ya pili. Usiogope. Mwanamume akaja na GOVI 200 za Wafilisti. Aliambiwa akalete 100. Bwana akamwezesha zikaja 200. Sikiliza vizuri. Sauli hakuamini. Neno linasema wakazileta, wakazihesabu, zilikuwa kamili. GOVI kamili. Mungu ni Mungu wa ukamilifu. Mungu ni Mungu wa mambo ambayo yamekamilika. Mungu ni Mungu wa mambo ya ushindi. Mwanamume akaanza kuzihesabu Sauli. Hivi jamani, kweli zimefika 100 kweli za Wafilisti GOVI? Akahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya 10, ya 20, ya 30, ya 40, 100 zikafika. 100 zilipofika bado kuna nyingine nyingi ziko huku. Haya, ya 101, 102, 120, 130, 150, 170, zikagota GOVI 200. Jamaa akazidi kumwogopa Daudi, akaona ujamaa si wa kawaida, huyu jamaa si mtu ambaye anatakiwa kuwepo katika ulimwengu huu. Huyu ni jamaa ambaye ana nguvu nyingi, ana akili nyingi, ana hekima nyingi, ana busara nyingi. Huyu ni mtu ambaye ni mwelevu, huyu ni mtu ambaye mwenye nguvu. Wapendwa, mchana wa leo ukiwa na Yesu utafanana zaidi ya Daudi, utatendewa makubwa katika maisha yako. Shida ni dhambi inatufanya haya mambo tusiyatende. Shida ni maovu tunayoyatenda machoni pa Bwana. Hata wewe na mimi, Bwana anaweza akatutumia zaidi ya Daudi kutenda matendo makubwa yaliyoshindikana yatatendeka. Neno la Bwana linasema Daudi akawa mwenye sifa kubwa kuliko watumishi wa Sauli. Daudi akawa mwenye sifa kubwa katika jamii. Ukitaka kuwa na sifa kubwa katika ofisi yako, tenda kwa akili na busara. Ukitaka kuwa na sifa kubwa katika biashara yako, tenda kwa akili na busara. Ukitaka kuwa na sifa kubwa katika familia yako, tenda kwa akili na busara. Ukitaka kuwa na sifa kubwa katika kijiji chako, tenda kwa akili na busara. Ukitaka kuwa na sifa kubwa kwa wafanyakazi wenzako, tenda kwa akili na busara. Ukitaka kuwa na sifa kubwa kwa bosi wako, tenda kwa akili na busara. Ukitaka kuwa na sifa kubwa katika kwaya yako, tenda kwa akili na busara. Ukitaka kuwa na sifa kubwa katika kanisa lako, tenda kwa akili na busara. Hata sasa inawezekana kwako, hata sasa inawezekana na kwangu, hata sasa Aliyetenda kwa Daudi ni Bwana yule yule aliyewezesha GOVI 200 zikapatikana. Hata na kwako unachotaka kwa mapenzi ya Bwana kitapatikana. Kama ni jambo ambalo limekutatiza, Bwana atatenda. Ni Bwana yule yule jana, leo na kesho na hata milele. Atatenda na kwako, atatenda na kwangu. Bado hujachelewa, mpe Bwana maisha yako, Bwana atatenda. GOVI zikapatikana. Sasa usiniulize kwamba Sauli alienda kuzifanyia nini. Kama alikula sijui, Biblia imenyamaza. Kama alizikaanga sijui. Unahangaika na vinyama ambavyo havina maana. Ndivyo mnavyohangaika navyo usiku. Hayo maGOVI haya yaingie huko kwenye shimo ya kazi gani? Yamekupa faida gani hivyo vinyama? Alihangaika navyo Yuda, mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Alihangaika navyo Tamari, mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Hata Sauli amehangaika navyo tena 200, havikumpa faida. 200 wakaziweka chini na wakazipata mikononi mwao. Walizifanyia nini? Wanadamu ni wa ajabu sana. Unahangaika na vitu vya kupita ambavyo havina maana. Unahangaika na mashimo ya kupita ambayo hayana maana. Unahangaika na mamiogo ya kupita ambayo hayana maana. Hayatakuletea chochote katika maisha yako, katika makambi haya, katika mikutano hii tunapokwenda kuahirisha mikutano hii. Kwa nini simwambie Bwana ya kwamba Bwana nijalie nitende kwa akili na busara, Bwana niwezeshe na mimi nifanyie kitu kama ulivyofanya kwa Daudi. Nimechoka kuhangaika na GOVI, nimechoka kuhangaika na vinyama ambavyo havina wokovu, nimechoka kuhangaika na mambo ambayo hayana uzima wa milele. Lakini katika siku ya leo Bwana nakupa maisha yangu. Katika siku ya leo Baba, nitembee nuruni mwako. Kuna habari njema katika siku ya leo, ikiwa ni ombi lako kwa namna pekee nakupa maisha yangu, kwa namna pekee nimechoka na GOVI, kwa namna pekee nimechoka na anasa za dunia, kwa namna pekee nimechoka katika mafarakano na ndoa yangu. Baba, niwezeshe umoja ukapatikane, niwezeshe amani ikapatikane, furaha ikapatikane, upendo ukapatikane. Inawezekana kama Bwana alitenda matendo makubwa, GOVI 200 zikapatikana. Habari gani jambo lako? Jambo lako si zaidi ya hilo. Bwana atatenda, Bwana atafanya. Usikate tamaa, mpe Bwana nafasi, mpe Bwana moyo wako, mpe Baba wa mbinguni. Nimesikia hata kama utarudi leo, lakini hotuba ya leo inatosha kwa kuokolewa, inatosha kwa wokovu, inatosha katika nguvu za Roho wako, inatosha. Kama kuna ubaya wowote kuanzia sasa ukome katika jina la Bwana. Nitende kwa akili, nitende kwa busara. Ikiwa sauti ya Yesu inakusikika ndani ya moyo wako, kwa nini usiyatoe maisha yako kwa Yesu? Kwa nini usiyatoe maisha yako katika siku ya leo? Umekuja katika mikutano hii, kuna mambo ambayo yamezungumzwa, yamenigusa. Kuna dhambi fulani ambayo imenigusa, na yatoa maisha yangu kwako Bwana. Hapo kwako ndipo penye usalama, hapo kwako ndipo penye suluhisho. Ikiwa ni ombi lako, kwa nini usisimame tunapokwenda kwa Bwana? Nakuja kwako. Makambi haya haujayaleta kwa bahati mbaya, umeyaleta kwa habari njema za wokovu wa maisha yangu. Lakini katika mchana wa leo fulani ambako unahitaji kumwambia Bwana, katika ili napiga hatua kusogea mbele. Tunapokwenda kuomba, wale walioko nyuma tembea hapa mbele kidogo. Tunapokwenda kujiweka kwa Bwana katika maisha yetu, kwamba hotuba hii imetosha Bwana, hata kama utarejea tena, hata kama utarejea tena ikafai kuurithi uzima wa milele. Tumechoka na dunia, tumechoka na ibilisi, tumenyanyasika sana katika dunia ya leo, tumenyanyasika sana katika dhambi. Lakini Baba, kwa kuwa unarejea tena kuwachukua watakatifu wako, oh, dalili nyingi pili, Yesu yuaja tena kuwachukua watakatifu wake.
Ikiwa unafanya maamuzi ya pekee ya kwamba na mimi nahitaji kuwepo kurithi uzima wa milele, usichelewe. Hii ni nafasi umepewa, huu ni mwaliko umepewa, huu ni wito umepewa kuja kwa Bwana. Nahitaji niwaambie ya kwamba mambo mazuri unayoyaona hivi karibuni hautayaona tena. Ishara zinaonyesha Yesu anakuja tena, vishindo vya kurudi kwa Yesu mara ya pili, magonjwa yasiyo na tiba, magonjwa yasiyo na kinga, maradhi mbalimbali, vita vinavyotokea tunaona, matetemeko, ajali ambazo zinatokea kila wakati, kule barabarani, kule hewani, katika bahari. Haya yote ni viashiria Yesu yuaja tena. Watu wamekuwa wakatili katika maisha haya. Afadhali uonane na mnyama usiku kuliko binadamu. Hivi ni vishindo na ishara ya kwamba Yesu yu mlangoni. Ukatili mkubwa unaonekana, usichukulie poa. Magonjwa kama korona usichukulie kama magonjwa. Haya yote ni ishara za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Changamka ukapokee wokovu, utende kwa akili na busara. Sahau yote, mambo mawili usisahau: kanuni ya mafanikio popote, kutenda kwa akili, kutenda kwa busara. Haya yalimuongoza Daudi katika ushindi, yalimuongoza hata GOVI 200 zikapatikana kwa sababu ya kutenda kwa akili na kutenda kwa busara. Nitakupa dakika moja ya kuomba. Mwambie Mungu akuonyeshe ni wapi ambapo umecheza na GOVI hazikukusaidia, umecheza na vitu vya kupita, umejilisha upepo katika maisha yako. Ni wapi pa kusalibisha kwa Mungu wako? Mimi sijui katika maisha yako kwamba ni dhambi gani inayokusumbua. Kuna kitu kinachokusumbua, yani hata kukiacha umeshindwa kukiacha. Huenda kuna kabinti fulani kanakusumbua kwa sababu ni keupe, kanaitwa cheupe dawa, kanaitwa cheusi dawa. Tena kwenye simu yako umekasevu jina zuri. Wakati mwingine unaweza ukawa umekasevu wako kabinti Pasta Magoti, umekasevu wako kabinti Pasta Mkama. Hata mtu akiona anajua ni mchungaji, kumbe ni malaya wako anapiga simu, lakini jina umesevu jingine. Nenda kafute hiyo namba, na kwambia haitakupa amani. Kukaa na simu za malaya kwenye simu yako hakuna wokovu. Kukaa na simu, namba za simu za kufanya uzinzi, namba za simu za kufanya uasherati hazitakupatia amani. Nahitaji nikwambie hiyo namba, nenda kaifute haraka kabla mikutano hii haijaisha. Nenda kaondoe biashara hiyo ya kwamba kuanzia leo kwa heri ya kuonana, kuanzia leo kwa heri nimekwenda kwa Bwana, Bwana wa wokovu wa maisha yangu. Usijivunie weupe wako. Kuna watu walijivunia kupata GOVI lakini waliisha pabaya. Hata na wewe utaisha pabaya usipokuangalia, usipochukulia kwa makini yaliyozungumzwa katika mikutano hii. Hivi karibuni utafia dhambini. Kwa nini ufie dhambini ikiwa Bwana amekuleta katika mikutano hii? Hebu fikiria, fanya tathmini vizuri. Tangu umetenda dhambi na yule kijana, tangu umetenda dhambi na yule dada, tangu umetenda dhambi na yule mama, tangu umetenda dhambi na yule baba, faida gani ulioipata zaidi ya hasara na magonjwa ambayo yanakutafuna na ukimwi unakutafuna? Bado ustuki. Ukimwi umepata ni ishara ya kwamba badilika, lakini bado hutaki kubadilika. Kama hautabadilika, yatakuja makubwa kuliko ukimwi. Fanya mageuzi kuanzia sasa. Dakika moja, macho yakiwa yameinamishwa, macho yakiwa yameinamishwa, iwa zimeinamishwa na macho yameinamishwa, yamefumbwa. Mwambie Bwana kwa namna pekee, dhambi inayokusumbua uweze kufanya toba na maungamo kwa Mungu wako. Haiwezekani mikutano hii itujie na maneno yasemwe bila sababu. Yana sababu kwa ajili ya mtu fulani, yana sababu kumwokoa mtu fulani, kwa ajili ya uzima wa milele ujao. Dakika moja, macho. Katika mkutano huu Yuko mtu mmoja ambaye Bwana anamuona kwa ajili ya neno lake la uzima ambalo amependa lisemwe siku ya leo. Huyu mtu asipojitoa kwa Bwana na kucheza kwa mambo kama alivyocheza na Sauli, anaweza kaangamia. Kabla ya kuangamia kwa njia ya ubatizo. Wewe ni mwanafunzi umekuja haujabatizwa, uko darasa la ubatizo, fanya agano na Mungu wako kwa njia ya ubatizo. Wewe ni mgeni, umekuja katika mikutano hii, unamwambia Bwana ya kwamba nimesikia neno lako likisomwa, nimecheza na vitu ambavyo havina faida. Habari ya siku ya ibada ya kwamba ni Sabato, ni Jumamosi, na kwenye amri 10 za Mungu ndivyo ilivyo siku ya ibada. Na Yesu mwenyewe na mitume wake na wanafunzi wake waliabudu katika siku takatifu ya Sabato. Umefundishwa habari hizi, kwa nini usitesite, usifanye maamuzi? Oh, neema ya Yesu inakuita kijana, neema ya Yesu inakuita baba, neema ya Yesu inakuita baba yangu, ujitoe maisha yako kwa ubatizo. Jana watu wengi walibatizwa hata kwa namna pekee ambao wanafanya agano na Bwana wao kwa njia ya ubatizo. Katika siku ya leo wanasema ya kwamba na mimi nafanya maamuzi ya ubatizo katika siku ya leo, najitoa maisha yangu kubatizwa. Haujakuja kwa bahati mbaya katika mikutano hii. Umesikia mito mingi ikikuita, lakini ndani ya moyo wako umefanya moyo wako kuwa mgumu. Ibilisi anahitaji akangamize watu wasiojitoa, wasiofuata ukweli, lakini Yesu hataki uangamie, na ndio maana sauti ya Yesu inakuita, neema yake inakusihi, mwanangu, jitoe siku ya leo, ujitoe kwa ubatizo ili uweze kuwa safi, uweze kufanyika kuwa mwana wa Mungu, uwe kiumbe kipya katika Bwana. Kuna ombi la pekee tutakuweka kwa Bwana katika siku ya leo. Wale ambao wanasikia sauti ya Yesu wanajitoa katika maisha ya ubatizo, wamekuja katika mikutano hii. Hakuna maana kuja katika mikutano hii na kurudi nyumbani huku hujabatizwa na Bwana na Baba, nimefanya maamuzi ya kuacha yote kwa ajili ya wokovu wangu, ya kuacha yote kwa ajili ya uzima wa milele kwa njia ya ubatizo. Inua mkono wako juu, usiogope. Usiogope mama, usiogope baba. Huu ni wakati wa kumpa Yesu maisha yako kwa njia ya ubatizo, kujitoa upya kwa Bwana. Usirudi nyuma. Hii ni saa ya kumpa Bwana maisha. Ubarikiwe rafiki, ubarikiwe rafiki. Maamuzi yako ni ya pekee. Kwa nini usipite hapa mbele mpendwa, ili tuweze kushika mkono wa ushindi? Tembea hapa mbele, tunahitaji kuomba ombi la pekee pamoja nawe. Wale wote ambao wameinua mikono, tembea dada, njoo mbele, usiogope mama, umati wa watu. Mama njoo, baba njoo, kijana njoo, mpe Yesu maisha yako. Huu ni wakati wa kutembea, huu si wakati wa kusitasita. Njoo kwa Bwana, haujajua kuamuru katika mamlaka ya jina la Bwana. Tembea, usiogope. Hii ni wakati ambao unahitaji utende kwa akili na busara. Kamchague Bwana ukapate kupona, kamchague Bwana wa wokovu wa maisha yako kwa ajili yako kujitoa kwa njia ya ubatizo. Mama njoo, usiogope, tembea katika jina la Bwana. Huu ni wakati watu ya kwamba watanionaje, watanisemaje. Fanya maamuzi ya kutenda kwa akili na busara, fanya maamuzi ya kutenda kwa werevu, fanya maamuzi ya kutenda kwa hekima. Oh, ubarikiwe rafiki, ubarikiwe rafiki. Kundi kubwa linakuja kwa Bwana kwa njia ya ubatizo, wanampa Yesu maisha yao, wanampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hata wewe mwanafunzi usiogope, endelea kutembea, endelea kutembea. Ubarikiwe dada, Bwana akubariki. Njoo kabla hujachelewa. Hii ni nafasi ya pekee ya kumpa Bwana. Hauyajui ya kesho, baada ya mikutano hii, jambo gani ambalo laweza kutokea katika maisha yako. Bwana amenituma kwa ajili ya njoo, tembea katika mamlaka ya jina la Bwana. Ubarikiwe rafiki. Bwana ya busara, umefanya maamuzi ya werevu, umefanya maamuzi ya akili. Mpe Bwana maisha yako. Neno la Bwana linasema watu wanaositasita Bwana anawachukia. Kwa nini akuchukie bila sababu? Na ndio maana nasimama ujasiri kwa ujasiri katika mikutano hii, nikikuita kwa ajili ya Bwana. Bado Bwana ananigusa. Kuna mtu mmoja hapa mpaka atoke, tunaenda kuomba. Kuna mtu mmoja katika mkutano huu ana sita sita. Hebu tembea, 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 Bwana anakuita, njoo, usiogope. Kuna mtu mmoja ana sita sita hapa, wakati mwingine ndani ya moyo wake nafsi inamwambia kwamba usijitoe, huyo ni shetani anahitaji kuangamiza. Tembea, tunamsubiri huyo mtu atoke ili tuende kuomba. Tunamsubiri kwa ajili ya huyo mtu mmoja ambaye yuko katikati yetu, bado nafasi ya kuitwa. Kuna wakati ambao hautaitwa, kuna wakati ambao utatafuta wahubiri hautawaona. Tembea, hata kama ulizaa kinyume na kanisa, tembea. Ubarikiwe dada, ubarikiwe dada. Kupoloshwa. Huu ndio wakati wa kufanya agano na Mungu wako, wa kutembea na Mungu wako, kusahihisha maisha yako yawe safi mikononi mwa Bwana. Hakuna maana kukaidi huku maisha yako unayajua hayako vizuri. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu. Usije kujuta baada ya wito huu, na ndio maana tunakuita, kwa sababu baada ya wito huu inawezekana mlango wa rehema ukafungwa kwako au ya juu. Sikuogopeshi, ndivyo maisha ilivyo. Mahali fulani nilipokuwa ninatoa wito kama huu, kijana mmoja alikuwa na sita sita, kijana akawa kwenye pambano kubwa. Sauti nyingine inamwambia ya kwamba usijitoe, usijitoe, unajitoa. Je, yule girlfriend wako itakuwaje? Mmekaa naye kwa muda mrefu, je, utamwambiaje? Sauti nyingine inamwambia kijana, kijana jitoe, kijana jitoe, au ya juu ya kesho. Lakini ile sauti inamwambia usijitoe leo, nenda kamwage yule girlfriend wako. Nahitaji nikwambie ya kwamba shetani ahagwi, shetani ahagwi. Toa maisha yako kwa Bwana. Kijana yule akasita. Baada ya wito watu wamejitoa, tukaomba. Baada ya kumaliza ombi, yule kijana akanifuata akaniambia, mchungaji, nilikuwa nahitaji kujitoa, lakini kuna sauti ndani ya moyo wangu imesema ya kwamba nisijitoe. Nikamwagi girlfriend wangu, nikamwambia kijana, hauyajui ya kesho, maisha yako yanaweza kukoma wakati wote, lakini yakome ukiwa umefanya maamuzi ya kubatizwa, yakome ukiwa umefanya maamuzi ya kumchagua Bwana. Kijana akaniambia, mchungaji, nitajitoa kesho. Kijana yule alipokuwa anaondoka kwenda nyumbani kwake, alipokuwa akiondoka akivuka barabara, gari ikamgonga yule kijana akafia barabarani. Alilala katika tumaini kani. Sikuogopeshi, nakwambia uhalisia wa maisha ulivyo. Unaweza ukawa ukarudi nyumbani maisha yakakoma. Unaweza ukagongwa na pikipiki, unaweza ukagongwa na baiskeli, unaweza ukagongwa na gari, unaweza ukalala kitandani usiinuke. Na ndio maana ninakuita usifanye mzaa. Siwezi Bwana aniwezeshe kuja hapa tena nikatumia nguvu alizonipa Bwana, tena nikatumia na sauti aliyonipa Bwana, tena kwa muda wote, kwa juma zima, halafu ukachukulia poa, hautakuwa salama. Utalipa nguvu zilizotumika, utalipa nguvu za sauti zilizotumika. Kwa nini usijitoe kwa Bwana kwa ubatizo? Kwa nini usijitoe? Napomwita Pastor Mkama kuomba, tembea, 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 nafasi bado ingaliko. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu wa rehema. Usione ya kwamba waliokuja hapa ni wajinga. Usione ni wajinga, kwamba wewe ni mwelevu, kwamba una akili na busara na hujabatizwa na mambo yako hayako sawa, bado umesimama, hauna hata haya, hauna hata aibu, tena unajikaza kisabuni na kwambia hautapona, hautapona. Sauti ya Yesu inayokuita itakusaidia kupona. Utawezaje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Bado tunakusubiri. Tembea, tembea kijana, tembea mama, tembea baba. Mimi namaliza mchana nitaondoka kwenda kwingine kuhubiri. Unaweza ukamtafuta mchungaji huyu usimpate tena. Ubarikiwe rafiki, ubarikiwe rafiki kwa maamuzi ya pekee. Hayo ni maamuzi ya busara, hayo ni maamuzi ya akili. Kama kuna mwingine, endelea kutembea, endelea kutembea, endelea kutembea. Dunia inapita, hii dunia itakunjwa kama karatasi, hautaiona tena. Aeni ikunjwe, lakini umemchagua Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pastor naomba, pastor naomba. Anapoomba usiogope, tembea kwa ujasiri, tembea kwa ujasiri.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa upendo sana, asante kwa sababu umejibu maombi yetu ambayo tulikuomba kabla mtumishi wako hajasimama ili unene na mkutano. Tunakushukuru Baba, umenena nasi. Sauti yako tumeisikia na mioyo yetu ni shahidi, tunakiri ya wazi ya kwamba Baba umenena nasi, umetuonya, Umetukemea tabia zetu chafu. Tunakushukuru Baba.
Amen.
Asante kwa moyo uliogeuka na kuzikataa njia mbaya za dunia.
Amina.
Asante kwa mtu fulani ambaye umemponya katika zinaa, umemponya tabia yake chafu ya kutoka nje ya ndoa. Asante kwa kumponya binti fulani, kijana fulani wa kiume katika tabia chafu ya uasherati.
Amen.
Baba, ziko na tabia nyingine nyingi umetuponya siku ya leo. Pokea sifa na utukufu.
Amina.
Sasa Baba, kuna watoto wako wamesikia sauti ambayo umetumia dakika za kutosha ukisihi, ukisihi sana ili kuyasalimisha maisha yake kwako, na sasa wako hapa mbele. Hawa waliokwisha kuja mbele ninawaweka mikononi mwako.
Amen.
Uliyewaita ni wewe, wamekuja kwako. Ninakusihi mfalme wa amani, uwapokee sasa.
Amen.
Majina yao ikikupendeza tangu sasa yawe ni miongoni mwa majina ya wateule wako.
Amen.
Tunapokwenda kuwabatiza kwa maji, haijalishi ni leo ni wakati gani, nakusihi wabatize sasa katika roho zao.
Amen.
Lakini Baba, mbona huyo mtoto wako aliyebaki hapo, licha ya mtumishi wako kumtumia, umemuita sana, bado hajapiga hatua. Ninakuomba Baba, hata ninavyoendelea kuomba, mpe tu ujasiri wa kuipiga hiyo hatua, maana leo ni hatua ya ushindi.
Amen.
Leo ni hatua iliyoshikilia wokovu wake. Leo ni hatua ambayo Baba, kama ataweza kuipiga, we umekusudia kuokoa familia yake, ukoo wake, marafiki zake na jirani zake. Oh, mfalme wa amani, mpe ya ushindi huyo mtu.
Amen. Amen.
Mpe ushindi.
Amen.
Mpe ushindi Baba.
Amen.
Anapoipiga hiyo hatua, muonyeshe anayeshikilia ni Ibilisi asiyekuwa na nia njema. Asante mfalme wa amani kwa ushindi huo.
Amen.
Tunaponyamaza sauti zetu za kibinadamu ambazo zinafika mahali zinakatika, ninaomba mfalme wa amani, sauti moja tu ya Roho Mtakatifu isizimike mpaka kambi zima limeokolewa, mpaka yule aliyeko nyumbani aliyekuwa anasikiliza hotuba za mtumishi wako kila siku na ametamani kujitoa, hajaja hapa kujitoa, sauti hii isizimike ya mtumishi wako mpaka amesalimisha maisha yake.
Amen. Amen. Amina.
Tunapoachana muda sio mrefu, tuachane kimwili.
Amen.
Kama itakupendeza tukutane tena, tukutane tukisikia shuhuda za ushindi.
Amen.
Na kama itakupendeza tusikutane katika dunia hii, na mmoja kati yetu alale mauti kabla hujarudi, alale katika ushindi, katika jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Watoto wako wanaporudi kwenda nyumbani baada ya kambi ili kuvunjika, kesho wanapotawanyika, wasafirishe salama.
Amen.
Watakaporudi katika kazi zao za mikono ambazo walizizuia kwa juma zima, ikiwa ni wakulima, kabariki mashamba yao.
Amen.
Fanya biashara, kafungulie wateja wakasongamane kwenye maduka yao na vibanda vyao na biashara zao za kutembeza, mpaka watoto wako washangae.
Amen.
Ikiwa ni wanafunzi wanaporudi masomoni, kawashangaze kwa uelewa ambao hawajawahi kuwa nao.
Amen.
Migogoro yote kwenye familia, Baba, nenda ukaikomeshe sasa. Kila aina ya mibaraka tunaiomba kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru. Na kila anayeliamini jina lako,
Amen.
Bwana awabariki na kuwalinda.
Amen.
Bwana awainulie nuru za uso wake na kuwafadhili.